Wengi wanataka kufahamu kauli ya Haji Manara baada ya kuondolewa kwenye nafasi yake ya kuwa afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba baada ya taarifa iliyothibitishwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na kupitia ukurasa wao wa Instagram Simba wameposti na kuthibitisha kwamba ndugu Ezekiel Kamwaga, mwandishi wa habari, ndio amekuwa afisa habari kwa kipindi cha miezi miwili. Lakini pia Simba imezungumza na kutanabaisha ya kwamba itatangaza nafasi miezi michache inayofuata kwa sababu ya mtu yoyote ambaye kama atataka kuwa kwenye nafasi yoyote kwenye klabu ya Simba baada ya kuondoka Haji Sunday Manara. Lakini ndugu Ezekiel Kamwaga atakuwa kwenye nafasi hiyo kwa kipindi cha miezi miwili tu. Manara ataenda wapi? Manara atafanya nini juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa sababu amekwisha tolewa na bodi ya wakurugenzi imekwisha amua chini ya mwenyekiti ama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameposti picha akiwa ameshika mabegi yake, na hii ndio ilikuwa caption yake ama ujumbe ama kile ambacho amekiandika Haji Manara, na nukuu: kila tunapomaliza mechi yoyote ile ya Simba, neno langu la kwanza baada ya matokeo yoyote yale ni alhamdulillah. Kwa wanaofuatilia peji hii wanatambua hilo. Kwangu neno hili ndiyo msamiati ninaotumia mara nyingi zaidi, na hufanya hivi kwa kila jambo liwe jema au baya. Yes, neno langu ni moja tu, alhamdulillah. Na bana, hiyo ndio kauli ya Haji Manara mpaka sasa hivi kwa kile ambacho kimetokea kwenye klabu ya Simba. Lakini pia kwenye uwanja wa comment naona mashabiki na naona wadau tofauti tofauti wa klabu ya Simba wamekuja na kuonekana kuumizwa sana kwa kile ambacho kimetokea. Naona watu wengine wakimwambia wewe nenda tu. Aunty Ezekiel amekuja hapa na kumwambia we love you, yani tunakupenda. Lakini pia Dulla Makabila amekuja kusema da Haji Manara, na tunafahamu kwamba Dulla Makabila ni mshikaji ambaye alisilimishwa kwenye kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM na Haji Manara kutokea Yanga kwenda Simba. Dulla Makabila pia ataipokeaje hii? Lakini pia namuona Salama Jabir amekuja na kusema kwamba thank you Haji Sunday Manara. Bill Nas Bill Nenga amekuja kucomment all the best mtani, ulichokifanya na jina lako litabaki. Alimtakia kila la heri na kumwambia ulichokifanya na jina lako litabaki. Bill Nas ni Yanga lakini anaelewa mchango wa Manara kwenye klabu ya Simba. Baraka Addison Mpenja, mtangazaji wa Azam TV ama mrusha matangazo ya moja kwa moja, kwa lugha ya Kiingereza tunamuita commentator, amekuja kucomment big man Haji Manara. Wengi sana nawaona hapa kwenye uwanja wa comment. Ricardo Momo kaka yake na Diamond Platnumz amekuja kucomment nenda mwamba, ila najua na natambua ungeombana na watu wengi pamoja na wadau wengi kwa sababu ya Simba, ila najua umegombana na watu wengi na pamoja na wadau wengi kwa sababu ya Simba pamoja na bosi wako Mo. Namuona pia Ahmed Abdallah mtangazaji wa Wasafi amekuja kucomment legacy. Faiza Ali, alhamdulillah Haji Manara ndio neno kubwa kwa mwenye imani na mtu yoyote aliyekomaa hanaga neno zaidi ya alhamdulillah, huwa anasema alhamdulillah katika kila nyakati. Comment nyingi sana mwanamichezo, lakini pia namuona Doni Fumbo amekuja kucomment hapa all the best Bugatti. Namuona Johnny Joe amekuja kucomment hapa no one like you. Namuona pia Musa Junior Junior amekuja kucomment tena wema nenda zako. Bwana, comment ni nyingi sana mwanamichezo, lakini najaribu kupitia zile comments za watu wakubwa ambao kidogo wameguswa sana na kuondoka kwa Haji Sunday Manara. Mashabiki pia wanasema hakuna msemaji kama wewe na kukumbuka daima. Bwana, bado wengi wamechukizwa na kile ambacho kimetokea masaa machache yaliyopita baada ya kuthibitishwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Una maoni gani kama mwanamichezo? Drop your comment hapo uniambie. Mimi naitwa Edmola. See ya.